Paka ponzi huku maji katika katika hapa barabarani. Kwenda. Hivyo hivyo bora nishajipaka.
Chonyi.
Chonyi hapa kwa mama maburudisho.
Chonyi.
Chonyi.
Hujanijua vizuri, miwani ndio akufanya usinione. Basi ndio mimi Wamchicha.
Yeye hajipodoi sana, yeye wake ni wanja tu na lipstiki basi.
Sitaki kuamini kuwa eti mama ndo amechukua hiyo makeup ametoka nayo. Na sasa kama ametoka nayo ameenda kujipara nini jamani? Eh? Mwenyewe nataka nijipare niondoke mama. Acha nimwangalie huku nyuma. Allahu Akbar. Mama! Ah! Lakini mama wewe una vituko gani wewe? Eh? Ni kitu gani ambacho ukikaa chini ukikitengeza uko serious huwa ni nini?
Kunya.
Ah! Kwa nini unanijibu hivyo mama? Unanijibu hivyo kwa nini? Mimi nimezunguka na tafuta makeup zangu kumbe ndo niko nipe mwenyewe makeup zangu. Watu wengine ndo nyinyi mnajitafuta, mnataka kuwapatia watu lana. Yaani unataka utukanwe ili unipe lana, mshenzi.
Kwenda. Hivyo hivyo bora nishajipaka.
Sasa nakuambia leo ndio ile siku. Yaani nimepezana na Wamnavu kitambo. Yaani najipodoa, nataka niende nikikutana naye tu hivi anajua wa. Yaani Wamchicha nimepanda bei siku hizi. He, mapambe yenye nayatumia ni ya bei ghali yani. Akiniona tu vinamwambia ah, mwenyewe nafanana na nani? Yule Wema Sepetu mtoto. Suntururu hapo vipi yani? Mimi nakwambia sibahatishi. Na makeup zangu siombi mtu, najinunulia mwenyewe. Mtoto ukimwangalia hivi unaweza sema mgunya huyu. Ukiniangalia hivi mara kidogo nafanana na Muhindi. Wow!
Mama, lakini una shida gani we leo? Mbona tangu asubuhi unaninyima amani mama? Natoka nende nikatafute riski tuje tupate chakula. Alafu mama, huu uso wako huu, nenda ukautafutie maji uoshe. Maanake mimi naja na mgeni hapa na sitaki aje atoroke hapa.
Kumbe ogopa kompe sio? Mimi mwenyewe mbichi.
Kompeza nini mama, nyamaza niongee. Nenda katafute maji uoshe huo uso.
Lakini mimi sijamaliza na hizo pons. Haya kwenda basi. Mwenye nilikuza tu bahati mbaya hata sijui nilimzaa nini.
Akimbie. Lakini hata ni mgeni gani? Sina mgeni yoyote.
Ah, habari yako mama?
Yaani amaliza vipodozi vyangu vyote.
Sasa ni huyo mama ama nione vipodozi vyake?
Mamangu ndo avimaliza vipodozi.
Ah, ni mna shida nyinyi.
Jamani, sije kama yuamfuata mamangu. Wenyewe.
Jipaka hivi. Huonekana hapa mtaani ni mgeni.
Sijui, hebu nitoe miwani, labda inaweza kuwa hujanijua vizuri. Miwani ndio akufanya usinione. Basi ndio mimi WAMCHICHA. Makeup zangu hujui nanunua wapi, na hujui bei ya makeup yangu, ama wajua? Ushaitoa mchango wako hata wasumni kunipatia kitu.
Hata
Sasa ni nini wanisimamisha hapa barabarani waniambie eti mimi nini hali yangu ya makeup sijui kujipodoa? Sikiza nikuambie, katika watu ambao wanajulikana kama octopus, Phintosimptus, Marvelous, wewe ndio mtu wa kwanza nakuambia hapa ulimwenguni nimekuona uko na jealous. Sasa ndio nakuambiaje? Look at my nose well. Hata ukajaribu vipi huniwezi, unaona?
siwezi.
To sura kama sijui nini. Yaani mtoto wa watu ninajipodoa naenda fanana na Wahindi, wewe ya kuuma. Ya kumia nini? Vakumia nini veve? Vakumia nini? Nyo, jione mango yake hayo.
Sawa basi. Sasa ulikuwa hivyo wamtafuta wa mnavu.
Namtafuta wa mnavu mie, hebu niambie yuaishi wapi?
Sasa basi ngoja nikwambie, mimi rafiki yako najua anapokaa.
Ah, yuakawa.
Hivi kumbe ndo WAMCHICHA.
Mimi ndo WAMCHICHA, si nimekueleza pale.
Hey, yaani nilikuwa nimekusahau.
Siku hizi nimepanda bei.
Sasa fanya hivi. Anapokaa wewe wa mnavu. Uona pale alipokuwa yuakaa. Yuakaa sasa alinunua plot yake hapo chini.
Ah, haki ya Mungu.
Pale aligura.
Hemu labda nikuulize kitu. Kwa hivyo anajipodoa kunishinda mimi.
Hata usiwe na wasiwasi. Yeye hajipodoi sana. Yeye wake ni wanja tu na lipstick basi. Uko juu.
Niko juu.
Uko juu dada.
Lakini niambie ukweli, napendeza.
Umpendeza.
Yaani mimi nikipita tu hivi wa wa wa, yaani hata kama ni chure kwa barabarani wasikie inabweka. Yaani kana kwamba yani naitwa natongozwa paka na kila wanyama.
Haya. Sawa dada, wacha mimi niende. Dada umpendeza.
Haya. Haya, asante nakupenda.
Haya. Wamnavu yuko hapo chini eh?
Ah, nilikwenda.
Jamani. Si matatizo haya. Yaani huyu kwa hali hii hata nikaja mpata na bwanangu mimi. Sifanyi lolote. Maana nitajua bwanangu tu alipenda hiyo entertainment. Maana najua hata akimkizi tu nitakuja jua kwa hizo lipstick.
Sasa yale ni matigi ama ni mafunga mavi? Yaani anataka kuja kuniletea kompe mimi kwa kijiji changu. Kwani siko smart mimi? Eh? Jamani. Ah. Wow! Ishamjua.
Wamunavu.
WAMCHICHA.
Wamunavu. Pole. Basi.
Mimi ni mtu mzima.
Ngoja ngoja hapo hapo. Maana mimi babu yangu aliyekufa na tulimzika baharini, aliniambia kitu kama kinakuumiza moyo ndani, unasikia kusukutula.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Lia. Sasa mimi nakuomba rafiki yangu wa Mnavu, usije ukakonda ukawa kama kijiti, tunone vile tulivyo.
Eh. Ehe.
Sasa hebu lia kwanza. Sura moma. Ah, po pole. Po basi, nyamaza. Haya, eleza shida yako.
Yaani tatizo wazungu. Wazungu WAMCHICHA. Wazungu wananinyima raha mpaka furaha sina. Eh?
Haki ya Mungu.
Yaani pale zamani za kale walikuwa wanachukua, wanaiba Jina yetu wanaenda nayo usunguni.
Ah, he.
Unaelewa? Kwa mfano Damaris. Damaris ni wa huku bwana.
Kweli wakaiba.
Unaelewa? Lakini saa hii wamegeuka mpaka vitongoji, yani maeneo ya majina ya kwetu washayachukua.
Ah, he.
Unaelewa? Ni kitu chengine kibaya ambacho hata taswira haiwezi pendezwa. Unaona?
Haipendezi, inauma.
Nataka nikuulize swali.
Niulize.
Juzi nasikia ulikuwa huko uzunguni, niambie kukoje huko uzunguni?
Wapi Faransa? Mimi nakwambia uzunguni kwanza nimeishi, nimezaliwa hapo.
Ehe.
Nikalelewa hapo, nikarudi huku Kenya, nikarudi tena huko.
Eh. Ehe.
Yaani huko watu wanatembea na nini?
Ehe.
Hizi makurabu haya yani zinapita hivi flyover, flyover.
Ehe, ndege hizi.
Ndege yani ni du, yani watu hawatembei na pikipiki, hawatembei na gari ya moshi, hakuna.
Ehe. Eh. Eh.
Yani ni hizo tu makurabu juu peke yake, hakuna.
Juu peke yake. Sasa sikiza nikuulize. Huko uzunguni kunaambiwa hakuna tukutuku, pikipiki pengine.
Hakuna, ni maneno ya watu machafu tu. Nchi ya watu haina hata mchanga.
Sasa ngoja nikupe kisa. Shahada ni mara tatu na kupapaka tatu.
Eti Songo bei napajua.
Unajua Long Bay? Long Bay unapajua? Sasa huku kwetu huku ni lango baya.
Ah, haki ya Mungu.
Eh? Wameiba hawakuiba?
Hapo wameiba.
Wameiba.
Hapo wameiba.
Nina kwengine?
Kwengine wapi?
Filipino.
Filipino sasa ndo wapi?
Filipino kwa watu wafupi wenye macho madogo watengezaji barabara.
Kweli eh?
Eh.
Ehe.
Huku kwetu si ni hapa Chonyi.
Chonyi.
Chonyi hapa kwa mama maburudisho.
Chonyi.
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 Eh.
Ah, ngoja ni Chonyi ama manake najaribu kufanya dot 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 connection.
Eh.
Si Chonyi tena ndugu yangu, ni pale Vipingo.
No!
Mimi nimejua wanaiba.
Si hapo.
Filipino mba.
Sasa kama Filipino ni Vipingo, ngoja nikupe kisa.
Eh. Ehe.
Kisa nakupa sasa hivi.
Kisa gani usilie?
Umeniambia nisilie lakini naumia.
Ah, basi usilie wewe, eleza hicho kisa. Usilie tena, mtu ali mara nyingi nyingi.
Umeniambia ni Filipino ni Vipingo.
Eh, China.
China. China ni Chonyi hapa kwa mama maburudisho.
Sasa hapo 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 copyright. Yaani wameiba.
Watu.
Na mimi hiyo siwezi kataa. Nimekubaliana naye kwa sababu hata mimi najipodoa kwa sababu hata rangi yangu waliiba wao. Mimi nilikuwa mzungu, nilikuwa mweupe yani.
Eh. Eh.
Yaani nilikuwa maji ya kunde, nilikuwa kama kijani mtoto.
Eh. Eh.
Wakaniibia, lakini achana nao. Wewe hata usilie mpenzi. Sawa?
Unajua mume wangu alikuwa ni rasta.
Eh.
Sasa wazungu wakaja wakamchukua kwa vile mume wangu ana nywele ndefu, anapenda marasta.
Achana nao wale watu wewe. Yaani mimi pia nimekutafuta wa mnafu, nazunguka kote kaskazini, magharibi, kusini, na kutafuta wewe ndugu yangu mpenzi.
Yaani unataka nibubujikwe na machozi? Mimi nilikuwa bado kidogo, sekunde dakika robo niende nikutangaze, yani nikafanya maombi kanisani ili utafutwe.
Eh. Eh. Ah, hakuna haja.
Eh. Eh.
Hakuna haja mimi sasa hapa get it. Sasa wa mnavu.
Eh.
Hivi nikuulize, yani tumekutana hapa ghafla.
Eh. Eh.
Ulikuwa unaenda wapi huku?
Ndugu yangu mimi nilikuwa naenda kuchukua tiles.
Eh. Tali.
Unajua nimenunua kiwanja najenga.
Eh.
Nishajenga sasa nachukua tiles na naeka tiles ndani ya nyumba yangu.
Eti. Ah.
Na wewe nao ndugu yangu siku hizi unajipodoa.
Sikiza nikuambie.
Ehe.
Yaani mimi hata bwanangu ananipendia hivyo.
Ehe.
Ananiambia mimi mtoto nimefanana na Wema Sepetu. Nashukuru kwa hilo maana makeup najinunulia mwenyewe.
Ah!
Napendekana hivi mimi. Eh.
Unajua mume wangu ni Muislamu.
Eh.
Unaona sasa ndio maana anataka nivae nguo ndefu ndefu.
Ndio maana unavaa hivi. Haya.
Sasa tuachane na hii story.
Eh. Nataka usilie tena yani.
Sawa.
Wa Mnavu, nakumbuka wakati tukiwa na miaka 18, si ndio?
Eh?
Miaka 18 tulikuwa tunaenda disco. Yaani sasa hapo disco mambo yalikuwa ni yenyewe yani. Tulikuwa tunakatika.
Ah!
Wa Mnavu, nataka nikukumbushe tukatike hapa, tukatike hapa.
Ah! Hebu pita huku.
Kilio ki
Sili tena.
Ati nini?
Mimi nilia tena.
Ah, usilie, never, never cry.
Never. Never.
Cry somebody not. Eh.
Never. Yani never ni kizungu inamaanisha inaiva.
Eh. Hapana. Inaiva.
Yeah.
Oh, kweli na ulisoma.
Yes. Yeah. Mimi nilisoma mpaka nikafika mahali pameandikwa no education ahead.
Sawa.
Mimi hapa.
Sawa.
Education ahead.
Haya sawa basi. Wa mnavyofanya hivi. Unakumbuka venye tulikuwa tunafanya?
Nakumbuka.
Yaani unafanya hivyo, si ndio?
Eh eh.
Alafu sasa mguu mwingine nao unauleta hivi.
Eh.
Kitambo sisi tulikuwa tunaita mduku, lakini hawa wa vijana wa siku hizi wanaita nini?
Ehe. Wavulana sasa wamekuwa hawajielewi.
Hawajielewi, wanaita kiduku yani.
Wanaita muduku. Sisi tulikuwa tunaitwa muduku.
Mduku wao siku hizi wanasema eti ni kiduku, lakini sisi wenyewe ndio wenyewe.
Ni kiduku. Ehe.
Haya, wamnavu, wamunavu, wamunavu, waishukucha.
Una marembo we. WAMCHICHA. WAMCHICHA.
Mama, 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 we ni mzito, usishute, usishute. Pole hapa pana kani.
Ai, haya.
Hemu.
Eh?
Ah, tosha. Haya, amka basi. Usishute. We. Wamunavu, twende basi. Waichukucha. Wamunavu, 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 nataka kufyatuka.
Wamuchi. Wamuchi. Yani just stomach participating.
Haya, twende waichuku.
Nyinyi watoto hamna adabu sana.
Waichukucha, waichukucha.
Nyinyi watoto hamna adabu sana.
Wewe ni mwenda wazimu.
Yaani hamheshimu hata watu wazima. Mmejipaka ponzi huku mwajikatika katika hapa barabarani. Mimi ni msichana bwana, hamnishindi. Aha, nishaipata. Hello. Uko wapi? Mbona sikuoni? Fanya haraka. Fanya haraka naye. Sawa. Sawa. Afadhali nimekuona. Mimi na wewe tunataka tufanye dili.
Dili gani?
Wamjua yule mtoto wangu aitwa Wamnavu?
Eh, nampata kabisa.
Sahi ana pesa. Ameuza plot yake na yotaka zile pesa aende akamtibu babake.
Wow. Sasa hapo nataka mimi nifanyeje hapo?
Nataka ukamwibie zote, yani usibakishe hata kitu.
Hapo hamna shida. Ni kama pesa ngapi hivi?
Ni 270,000.
Au sio? Dili kubwa hiyo. Cheki maza, wewe usijali. Mimi nitaenda piga mchongo wangu, lazima zile donda zinakuwa. Nikishafanikiwa tu na kupiga 100,000.
Wow! 100,000!
Kabisa.
Hapa Mungu.
Ah, mambo yako hapa Mungu ashapitwa na wakati. Maza cheki waaminia.
Lakini ukweli usiniruke.
Kabisa. Cheki mimi siwezi kuruka, sijua wewe mwanangu wa damu nini unanipatia mamchongo.
Lakini yondoka leo leo. Alafu atamwachia yule zile pesa yule rafiki yake yule mweusi mweusi wajiita Wema Sepetu, yaitwa nani?
Wa mchicha.
Ehe, hapo hapo.
Hapo ndo ashaka kabisa. Cheki mimi najua venye nitakavyompanga ule, ataingia kwenye mistari yangu, lazima nitanyakua mzigo ule.
Ah, ukweli
Kabisa, yani kabisa wewe bila shaka yani. Sisi kuruka, cheki aminia masa, sisi kuruka mimi.
usiniruke. Cheza na akili zako.
Kabisa, nitajua venye nitakavyofanya.
Ah, sawa, tutaonana baadaye.
Safi.
Yuanchezea yule ndo atajua mimi ni mamake.
Sasa vipi? Ile dili ishakamilika?
Ishakamilika, nimemtuma yule kijana na nina imani ataleta zile pesa.
Ah, Kwa hivyo sasa maanisha kila kitu kiko sawa.
Kweli kabisa. Kila kitu kiko sawa kabisa.
Wi, sasa vipi, ni ngapi kwanza yaleta?
Zilikuwa ni 50,000.
50,000.
Ndio.
Kwa hivyo yozileta zote 50
Kabisa, alafu twaganya nusu kwa nusu.
No. Sasa sikiza nikwambie bi mkubwa.
Aha.
Mimi hapo huo mzigo akiuleta, niite mara moja je nichukue changu niondoke. Sawa sawa.
Wajua tena mambo yangu.
Lakini usinitangaze kabisa. Usimwambie mtu kabisa kama mimi nimehusika katika hii dili, sawa?
Sawa.
Sawa bi mkubwa, nakuaminia.
Sawa, siri ya wawili.
Haya basi, hata mimi ni.
Haya, kwa heri.
WAMCHICHA! Sasa kwani WAMCHICHA! WAMCHICHA! Jamani.
Yes boss.
Ha. Yaani wewe basi uenda jificha hata kama uliyekwa wagetini basi ni ukakae huko masaa yote.
Yaani nilikuwa nafanya vile kama vile mazoezi, lakini nimeitikia, nimefika.
Sasa sikiza nikwambie, njoo hapa.
Nimekuja.
Mimi unaniona hapa, jana nilipigiwa simu kijijini, unanisikia, kuwa babangu yuko na intercept.
Ah!
Unaona, contaminate marriage coronavirus.
We! Mama yangu.
Unasikia?
Ah, ngoja wa mnavu.
Sasa
Mimi nakusikitikia.
Kwa nini?
Nasikia kulia yani vile.
Kivipi?
Kwa nini babako anayafanya yote hayo bila hata kukualika kweli?
WAMCHICHA, si uamke basi uchangamke.
Eh?
Anialike nini? Yule ni mgonjwa aliambukizwa.
Ha?
Unaona?
Ameambukizwa nini?
Coronavirus.
Mame.
Sasa si unafahamu kuwa nilikuwa sina pesa sijapokea.
Eh.
Lakini jana niliuza ploti yetu.
Eh.
Mamangu alikuwa hataki kabisa, lakini ikabidi niuze ile ploti 250,000.
Sawa.
Na hivyo unavyoniona nachukua 1,000 peke yake.
Ehe.
Nifanye nauli ya kwenda kumchukulia babangu na kumleta hapa nyumbani nje nimtibie hapa.
Eh.
Kwa hivyo wewe uliniambia kuwa huna ndugu hapa Mombasa.
Sina, ngoja nikuambie kitu wa mnavu.
Ehe.
Mimi hakuna kitu naweza nikakuficha.
Ehe.
Kitu yenye nitafanya ni kuwa parents.
Ehe.
Yani wazi, yani kuweka kila kitu wazi, wazungu wanasema parents.
Ehe. Nakuelewa.
Sasa mimi hapa sina wazazi, sina baba, sina mama.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kitu nimebaki nacho peke yake ni bulletproof ya family.
Bulletproof.
Hey, bulletproof yani namaanisha nini yani? Upangaji wa uzazi kila nikijaribu kupanga havipangiliki, maana hakuna watu wa kupangwa, yani hakuna familia.
Oh, sasa wewe ndo mtu uliokuwa nakutafuta.
Haya.
Haya, haya, mzigo wa pesa ndo huu.
Haya.
Haya, kaa nao huo.
Haya.
Haya.
Asante bosi.
Haya, usiwe na wasiwasi, kila kitu uko nacho wewe.
Haya.
Namleta babangu sasa hivi hapa.
Haki ya Mungu. Sijui nichungulie, lakini sitachungulia. Mimi ni mtu yule nina kipu promise romance. Hey. Yaani mambo ni kama hayo. Mimi WAMCHICHA nimepata kazi na shukuru wa mnavu rafiki yangu mpendwa. Nakupenda mwa. Kokote ulikoenda nenda ukatajirike zaidi uje unipatie kazi nyingine hapa. Yaani huyu rafiki yangu wa mnavu ni mtu mzuri kusema ukweli. Yaani amenipa thamani. Mimi naonekana kama Kenya Air Force, Kenya Navy. Yaani yule tunasema yule mwanajeshi wa kutembea chini ya ardhi, chini ya maji. Amenichukulia thamani kubwa. Ameenda kaninunulia jezi hili hapa la Kenya Army. We Kofebu acha vituko wewe. Yaani amenifanyia kila kitu. Akaniambia wewe wa mnavu, kwa kuwa hii kazi nimekuamini kama rafiki yangu wa kitambo, nimekupatia. Yaani hata mtu akiniletea mchezo amenipa paka bunduki na kufyatua risasi pa. Hauwezi ukachukua rasilimali za bosi wangu hata kidogo. Amenipatia hizo pesa nimlindie. Pesa zenye yeye mwenyewe alikuwa ametoka kuuza hiyo ploti yake hapo. Kwa hivyo mimi nahakikisha kazi yangu nitaifanya ramstare bila fujo. Yaani nitaifanya na ukakamavu wote ule. Hata mtu akiniletea ujinga hapa, pingu hii hapa. Unacheza na wamnavu wewe. Ameninunulia paka pingu. Natia mtu pingu napeleka gereza na napiga risasi anakufa, kila kitu kinamalizika dakika.
Kabisa yani.
WAMCHICHA.
We, ngoja. We ni nani?
Yaani rafiki yangu kabisa kabisa, yani mimi unijui kabisa yani.
Ngoja. Hapo hapo. Tulia, the way is standing. Umenielewa? Sasa ngoja nikuulize. Mimi uliniona wapi? Paka unajua jina langu, uliniona wapi? Kama hutaniambia kila kitu na kufyetua. Hii hani?
Ah, bunduki tena.
We, hii ni silaha nimepewa na bosi wangu. Ngoja, we uliniona wapi?
Nisegusa.
Eh, bwacha. Usiniletee mchezo mimi. Mimi uliniona wapi? Facebook yangu uko nayo. Twitter yangu uko nayo. Nakuuliza Instagram na YouTube zangu uko nazo. Uliniona wapi wewe? Kama hata mazishi yangu wenyewe hujawahi fika. Wewe watakusema unanijua, tulijuania siku gani mimi na wewe? Na mimi na watu weusi weusi wapi na wapi?
WAMCHICHA bana, hukumbuki wakati mimi na wewe tukichota maji mara ya mwisho?
Tukichota maji.
Ah, pale mferejini pale.
Sikiza nikwambie, mimi unazidi kunichanganya kwa sababu sijawahi chota maji na watu weusi kabisa. Mimi siwezi nikasikiza mtu mweusi kuniambia ujinga kama huo wa kuchota maji lini. Mimi nakwambia ni mtu najielewa. Maji siku hizi mimi situmii maji za kuchotwa chotwa huko. Nilifanyiwa wiring mpaka ndani ya nyumba yangu, wiring ya maji. Kwa hivyo usiniletee mimi.
Na huyo mwenye alifanya wiring si ni mimi huyo?
Kweli ulifanya wapi?
Ah. Yaani huyo hawa watu walivyokuroga kwa mweusi sasa ndio unikumbuki kabisa yani.
Ah, kweli. Lakini ngoja ndugu yangu nikuambie kitu.
Aha.
Mimi nasikia uchungu. Inaniuma kwanza nikifikiria jinsi walivyoniroga mimi wale watu. Wakachukua rangi yangu mimi nikakuwa mweusi. Hata kama siko mweusi vile, wajua umenizidi kwa weusi. Unaona? Nasikia uchungu kwa kuwa venye walinifanyia tu.
Sasa nataka nikuelezee kile kisa.
Ngoja kabla hujaeleza mambo ya kisa. Unajua mimi ni mtu very understanding boy. Na hakuna kitu kinaweza kikanipita. Na hakuna mtu mwenye anaweza nifanyia hivi conclusion.
Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
Na kwa sababu ya kizungu changu hiki ndo manake mimi huyu rafiki yangu aliniamini na akanipatia kazi. Kwa hivyo hapo hapo stand over. Ngoja nikachukue rasilimali niweke mkononi alafu nieleze ujinga ulionao.
Nazagusa.
We under arrest we. Piga magoti.
Sawa kabisa, nimepiga kabisa.
Piga magoti. Piga magoti.
Nimepiga.
We don't touch my nose. Mimi naaminika sana afu nataka kugusa mzigo. Sasa ngoja nikuambie. Unajua venye umenieleza mambo ya kwamba eti wale wazungu, wale watu walionifanya mimi kunipoteza rangi. Sasa nimeona wewe ni rafiki yangu unanijali. Sasa acha nikuambie ukweli. Hiki kibagi usione kimefura hivi ukadhani eti kimebeba ujauzito, mimba. Hapa mlimofura hapa ndani ni mali peke yake, ni pesa. Na hizi pesa nazilinda kama vile ninavyolinda mapua yangu. Ehe, haya nieleze ujinga ulionao.
Sasa nataka nianze vizuri sasa. Very starting yani. Hey, nakwambia hapo. Ah, utapenda tu wewe.
Aki.
Wajua ile shule yenye iko pale karibu na Bedzimba pale. Pale ile shule yenye iko pale chini pale. Waijua vizuri.
Chunga mkono wako na marasilimali zangu za wenyewe.
Ndio maana naonyesha huku kando kando yani.
Ehe, onyesha huko huko. Haya, nakumbuka.
Waikumbuka eh? Sasa siwapata pale kwa ile shule ilikuwa mlinzi mwenye yuko pale ilikuwa ni mwanamke.
Ehe.
Sasa alifanywa kitu chengine paka nilivyoona gazeti hivi nilimsikitikia sana.
Ha, alifanyiwa nini sasa?
Yaani nilimsikitikia sana. Kulikuja kijana. Yule kijana. Sasa huu ni mfano na kuelezea venye ulitokelezea pale.
Mimi ni mtu nimekwambia kila kitu very poor.
Kabisa. Sasa na mimi huu ni mfano sasa na kuelezea.
Naelewa.
Yule kijana alivyokuja akafanya nini? Akatoa kamba
Akatoa, ngoja kwanza niweke hii bagi rasilimali kando, hizi pesa za wenyewe kando, alafu mfano tuuendeleze.
kabisa. Unajua?
Nakupenda.
Ndio maana mimi nataka kukupa mfano wewe.
Haya.
Yule kijana sasa akatoa kamba kama hii kabisa yani.
Kweli.
Akaifungua hivi.
Ehe.
Yule mwingine alikuwa anamwangalia tu yule mlinzi.
Yule mlinzi sasa.
Alikuwa angalia yule kijana akatoa kamba.
Ngoja. Yaani ngoja nikueleze. Huyo mlinzi hakuna mpumbavu kama yeye. Kwa sababu kamba inafunguliwa mbele ya macho yako ukiona hivi na macho yako hivi.
Kabisa ndio mimi hata nashangaa. Kabisa yani hivi.
Alafu bado unakaa.
Kabisa.
Kama ni mimi siwezi nikakaa nakwambia.
Kabisa huwezi kukaa.
Ni mjinga.
Sasa akamwambia nini?
Eh.
Akamwambia hebu, alikuwa ameketi juu juu kama wewe hivyo.
Kweli.
Akamwambia hebu keti hapa chini.
Ehe.
Akamwambia keti hapa chini.
Akia
Yaani na yeye akaja sasa.
nini, hebu niache wewe.
Si ndio sasa ni mfano sasa nakuelezea venye aliketi.
Ndio naelewa ni mfano.
Akamwambia keti hapa.
Ehe, ye naye akakaa alivyo ujinga.
Akakaa sasa.
Sasa kwa hivyo mimi nikae kwa sababu tuwafanya mfano.
Si ni mfano sasa nakuelezea uketi.
Nakuelewa, mimi nishakaa tayari already.
Wewe keti nikuelezee huo mfano sasa.
Lakini wajua mimi nampenda sana wa Mnavu. Yeye nakuambia ni mtu anagaramika, mimi ananifanyia kila kitu.
Kabisa.
Yeye paka ndo huwa ananisonga hizi vitu zote, unaniona niko mrembo kiasi hiki.
Wa.
Sasa wacha nikae nisije nikakupotezea muda. Hivi ehe.
Sasa alivyoketi hivyo sasa, yule kijana akaja.
Eh.
Ni yule kijana yule akaingiza kamba hivi kwa miguu.
Mhm. Mm. Hebu ngoja, ngoja. Usinifunge mguu hapa na unajua kuna mali natetea huko.
Zile hatuwezi gusa kabisa, mimi najua huu ni mfano rafiki yangu, ni rafiki yangu. Yaani nakueleza ule mfano venye ulifanyika.
Asa. Haya, kama ni mfano funga wewe.
Ulifanyika wapi mfano?
Junda. Junda ng'ombeni au.
Sasa akainua mguu wa kwanza, akaeka kamba, akaeka wa pili, akaeka kamba, akafunga.
Eh. Wa kwanza. Ehe. Ehe. Kweli.
Ayafungwa tu hivi, yuangalia ujue, yuangalia, akafungwa hivi, ushaona, akafungwa kabisa hivi, ushakuta.
Eh. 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 Ehe. Eh.
Sasa akamwambia nyosha mikono hapa mbele.
Huyo sasa. Sasa ngoja nikwambie, lakini kuna watu sasa, huo uaskari alipata vipi?
Ndio nashangaa mimi, watu wengine wafeke kwa askari kabisa.
Ni mjinga kama mimi, hiyo mikono yani hata singekaa chini yani akafungwa. Yani yeye ni askari alafu anakaa.
Haungenyosha.
Ah, huyo mtu hata nadhani hakuzaliwa huyo. Yani
Sasa akaambiwa nyosha mikono hivi mbele.
naye akanyosha ya.
Akanyosha sasa. Mfano sasa huo.
Huu ni mfano hapa hapa, si unanifanyia mfano lakini ni mfano huu.
Si ni mfano sasa huo kabisa, mfano huo.
Mimi napenda sana mifano yako.
Ndio maana na mimi nataka kukuonyesha.
Haya.
Akamfunga mikono.
Anivisha kofia yangu basi.
Hiyo kofia iliacha hapo hapo.
Ilianguka huko pia.
Ilianguka kaiacha hapo hivyo hivyo, nakwambia ienda kama hiyo hiyo.
Hebu ngoja mimi hutanifunga mikono.
Ama ni mfano.
Niko tupu tupu.
Ni mfano, hauko tupu tupu.
Ah, hebu niachilie kwanza.
Oh, mpaka kofia.
Haya.
Haya.
Unajua mimi ni Kenya Army.
Oh, sasa mfano.
Lazima nivae kofia.
Lakini sijajua ni mfano tu.
Huu ni mfano eh. Huu ni
Akamfunga vizuri. Siona sasa.
eh.
Akamfunga hivi.
Eh.
Akamfunga, akamaliza.
Ehe. Eh.
Alivyomaliza sasa, yule kijana akajikuta kuta.
Ehe.
Akavuka upande wa pili.
Hakia, ngoja, ngoja, pita, pita huku.
Ni mfano amba huu.
Nimesema pita huku.
Amba yule mfano nakuelezea venye ulikuwa.
Wewe usisongelee hizo pesa za watu huko.
Ona hata nikisongelea sifanya chochote, maana ni mfano huu kabisa yani.
Kweli eh? Nakuamini. Haya.
Sasa ule alivyosonga huku akasongelelea zile pesa.
Eh. Haki ya Mungu.
Mfano huo akaweka pingu pale kando, akachukua kile kibagi akakivaa.
Akazichukua. Haki ya, ngoja kwanza.
Ni mfano huu.
Yaani alafu huyo mlinzi akawa bado yuangalia na macho yake.
Yuangalia tu yani, amefungwa kamba amba.
Nimekuambia katika watu kuna watu ni matumbiri yani. Mimi siwezi nikajaribu kufanya ujinga wa namna hiyo.
Kabisa, na usiwahi kabisa.
Hata naweza nikammeza huyo mtu ang'ang'anga, siwezi.
Usiwahi kabisa.
Sasa yeye ni mlinzi wa nini sasa?
Tunashangaa sasa.
Na si aritae.
Ngoja sasa nikuendeleze hiyo story.
Eh.
Yule kijana ule akavuka tena upande wa pili.
Ehe. Usishute.
Siwezi shuta, si ni mfano huu.
Aya.
Alivyovuka upande wa pili sasa.
Ehe.
Wajua chingine kilichotokea ni nini?
Sijui.
Akafanya hivi.
Kweli, ngoja.
Ni mfano huo, huo ni mfano ulitokea wapi?
Wewe. Hebu njoo nifungue hapa.
Ninakuamba ni mfano huno.
Yaani mimi naelewa kabisa ni mfano, lakini nachokitetea ni hiyo bagi umevaa shingoni.
Ulitokea wapi?
Yaani hata bosi wangu akaja akakupata umevaa, mimi hata
Ona bosi wako yaelewa hii mifano.
haya, ng'ang'ana pasipotee hata shilingi moja hapa.
Kabisa mimi siwezi poteza.
Ng'ang'ana hata 1,000 isiondoke hapa.
Hata nje
Maana jua ni 170,000 hapa. Mimi hata akija akinipatia 500 sina shida, nashukuru.
kabisa yani. Haya kabisa sasa.
Hiyo ni kazi tu nimepewa. Haya, tuendelee.
Sasa mfano huu ulitokea wapi?
Junda ng'ombeni.
Akaenda tena.
Haki.
Mfano huo ulitokea wapi?
Naye yuatazama tu.
Ulitokea wapi?
Junda ng'ombeni.
Akaenda tena.
Njoo kwanza.
Ni mfano huo ulitokea wapi?
Junda ng'ombeni.
Akaenda tena. Huo ni mfano ulitokea wapi?
Junda ng'ombeni. Junda ng'ombeni. Junda ng'ombeni, nakusikia kwa mbali. Bwana, ni hivyo mambo, yani mambo ni mazuri kiupande wangu. I'm a cute person. Hichi kizungu changu cha kung'ang'ana hivi hivi, hata kama sikufika hata sijui darasa la ngapi, lakini nang'ang'ana na kizungu ndo maanake kazi mimi napata. Lakini naumia hapa. We rafiki. Ah. Mfano. We rafiki wa mfano. Hai, mbona amekawia huyu? Hebu njoo nifungue, naumia. Junda ng'ombeni.
We mchicha!
Mfano. Junda ng'ombeni.
Pesa zangu ziko wapi?
Mfano.
We mchicha!
Junda ng'ombeni.
Mulungu wangu wa moyo. Pesa zangu ziko wapi?
Mfano. Hebu ngoja kwanza, wamna.
Ah!
Hebu kaa hapa chini nikuonyeshe kwenye pesa zako ziko. Unifungue hii mikono kwanza.
Yaani WAMCHICHA leo hii mimi wanikalisha chini mimi.
Si ndio sasa ufanye unifungue?
Nikifungua nikimaliza wanipa pesa zangu.
Alafu unaninyeshea mate.
Ni sawa, nitafunga mate mimi.
Wa mnao.
WAMCHICHA wewe rafiki yangu wa damu wewe
Pole pole, asante.
WAMCHICHA, pesa zangu ziko wapi?
Ha?
Pesa zangu.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Ehe.
Kaa hapa chini nikufunge miguu na mikono nikuonyeshe kwenye pesa zako zimeenda.
Kwa hivyo pesa zangu hazijapotea.
Ah, ziko.
Sawa.
Ha, Keresi.
Nimekaa mimi. Sawa mimi.
Wa mnavu.
WAMCHICHA!
Sasa hata unalia nini? Hebu kwa sasa tuseme sasa wewe umekuwa mimi yani.
Hata sili. Ehe.
Yaani sasa wewe ndio Wema Sepetu.
Ehe.
Yaani sasa wewe ndio Kenya Navy.
Ehe.
Haya.
Eh? We!
Uko smart hai. Hai.
Na bunduki. Ah! Wewe.
Nini?
Unawezaje kunifunga mimi?
Sini tumeelewana hapa.
Tumeelewana lakini huwezi nifunga mimi.
Ah, sasa shida iko wapi?
Unasikia?
Wewe.
Ehe.
Wa mnavu.
WAMCHICHA. Pesa zangu ziko wapi?
Sasa watakaje? Fanya hivi.
Ehe.
Kama hutaki nikufunge miguu ukiwa umekaa chini, wacha basi nikufunge mikono, alafu pesa yako nikupatie.
Ehe. Haya sawa. Unanipa mimi sitaki matani, nataka ni pesa.
Pesa ziko. Kwani mimi kuna binadamu anaweza meza pesa?
Haya sawa. Haya.
Ukiniona mimi naweza kula pesa zako.
Huwezi na kuamini.
Haya.
Haya. Ehe.
Wa unavu.
Wa mchicha.
Wewe ni rafiki yangu mpenzi, hata singependa kukukosea.
Ehe, sasa hivi ni nini yani?
Si ndio nakuonyesha pesa ziko wapi?
Ehe.
Haya, ngoja.
Wanionyesha.
Ngoja.
Ehe.
Kwanza nipatie hii kofia yangu.
Ehe. Ehe.
Sasa ni hivi.
Eh.
Huyo mtu mwenye alichukua hizo pesa alikuja kanifunga hivi hivi hapa.
Eh. Ah.
Kwa hivyo mambo ni unasemaje?
Ehe.
Mfano Junda ng'ombeni.
Ehe.
Ni sawa? Hebu regelea tuone.
Ehe. Mfano ng'ombeni.
Junda Kumbe wewe ni mwanafunzi mzuri. Sasa ni hivi.
Ehe.
Mimi yani alifanya step hivi ni
Ehe. Mfano.
Alafu Ulitokea Junda ng'ombeni yani.
Ulitokea wapi? Huo ni nini?
Huo ni mfano. Kumbe unaelewa.
Ni mfano.
Huo mchezo ushaucheza.
Huo unaitwa nini?
Mfano wa kutokea Junda ng'ombeni, huo mchezo ushaucheza. Haya ni hivi.
Oho.
Haya ni nini mfano?
Ni mfano.
Ulitokea wapi?
Junda ng'ombeni.
Nini?
Yaani wewe hutanifanya mjinga mimi pumba.
Wenda wapi?
Nini?